Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana wewe ambaye bado huja subscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha alama ya kengele. Klabu ya Simba imepitia changamoto nzito sana katika msimu huu, tukianzia kwenye CAF Champions League, robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikifungwa ndani nje na Al Ahly, lakini vile vile imetolewa kwenye kombe la CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Mashujaa kule mkoani Kigoma. Vile vile imepoteza michezo kadhaa ya ligi kuu pamoja na kutoa sare michezo kadhaa, lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao ulifanyika Jumamosi tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya watani wao Young Africans. Simba Sports Club ilikuwa na matumaini na mashabiki wao kwenda kupata alama tatu, yani kulipa kisasi dhidi ya watani wao Young Africans, lakini imekuwa tofauti. Mchezo ukaishia kuwa na matokeo ya kikatili. Simba Sports Club ikapoteza mchezo huo kwa magoli 2-1. Sasa baada ya mchezo huo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikuwa amenyamaza kimya, hakutaka kabisa kuzungumza neno lolote. Hatimaye leo amezungumza Ahmed Ally kupitia mtandao wake wa Instagram. Ahmed Ally amesema dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora, licha ya kuwa huteseka inapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wana Simba, tuvumilie kupita kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. Ameandika afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally katika akaunti yake ya Instagram. Lakini vile vile timu ya Simba Sports Club itawasili kule visiwani Zanzibar katika kombe la Muungano, ambapo kwa Tanzania bara zimekwenda timu mbili pekee, yani Simba Sports Club pamoja na Azam FC katika ufunguzi wa mashindano hayo ambayo yalisimama kwa muda mrefu zaidi. Tuone kama pengine Simba inaweza ikawa bahati yao pengine kunyakua kikombe hicho na kuwapoza mashabiki wao ambao wapo kwenye hatari na maumivu makali kutokana na mwenendo mbovu wa timu yao ya Simba, kwa sababu haipati matokeo kwenye michezo muhimu ikiwamo huo mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Young Africans. Ikumbuke kwamba Young Africans msimu uliopita iliweza kufungwa magoli mawili kwenye raundi ya pili dhidi ya Simba Sports Club, lakini vile vile ilifungwa kwenye ngao ya hisani na Simba Sports Club kule jijini Tanga. Lakini kwenye msimu huu raundi ya kwanza Young Africans wao wakaweza kuifunga Simba goli 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini vile vile raundi hii tena ya pili Simba Sports Club imepoteza tena, manake Simba imefungwa ndani nje dhidi ya watani wao Young Africans. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye huja subscribe uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, na ubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa.